Wakapelekwa kujaribiwa. Wewe ukichukuliwa huna roho, si wanaenda kukumaliza? Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuishi kiroho. Ukiishi kiroho hautachukia, hautahuzunika, hautakata tamaa, kwa sababu wakati wote malaika wapo kukuhudumia. Hata kama utapita kwenye jaribu, lakini bado naamini Roho wa Mungu yuko. That is spirit. Tunaenenda kwa roho wala sio kwa mwili, si kama tuonavyo, bali jinsi Roho wa Mungu anavyotuongoza. Amina. Kanisa la Mungu, amina. Emmanuel, Yesu kwanza. Mungu afungue hicho kitasa kilichofunga roho yako, kiachie kwa jina la Yesu. Kinachokurudisha nyuma kikuachie kwa jina la Yesu. Naongea na roho yako. Naongea na roho yako. Tusimame. Wakati huo tutakuwa tukijiandaa kumkaribisha mtu wa Mungu, lakini neno hili likakae ndani yako kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nakuhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie, sema nakuhitaji Roho Mtakatifu. Nakuhitaji Roho Mtakatifu. Nina haja nawe Bwana. Nina haja nawe Bwana. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu. Nibatize. Badilisha fikra zangu. Badilisha mawazo yangu. Badilisha mwenendo wangu. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie. Nisaidie. Siwezi peke yangu. Ninakupenda. Ninakuhitaji. Katika dunia hii siwezi, lakini nikiwa na wewe yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa kila aaminiye. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Lakini yeye hulituma neno lake nalo kutuokoa na kututoa katika maangamizo yetu. Kwa hiyo tafakari njia zako, tafakari katika nyumba yako, tafakari maisha na matokeo yanayoendelea kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Je, ni kwa sababu umekuwa humtolei Mungu kilicho kamili? Umekuwa humtolei Mungu kilicho cha kwake? Yasije yakatukuta ya Anania na Safira katika Matendo ya Mitume sura ya 5. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliyekuwa akitumikiwa pia na Petro, sio katika historia, lakini sasa katika uhalisia. Ulimwengu wa leo kupitia mtume Daktari Wilbard Mpapi ndiye Mungu aliye hai anayeonekana katika madhabahu hii. Nikirejea katika mafundisho ya wiki iliyopita, mtume Daktari Wilbard Mpapi alimwambia mtu mmoja aliyekuwa amechelewa ibada, je, mnamjua Mungu tunayemtumikia? Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa baraka na uweza na nguvu na ishara na maajabu. Anatenda yote yako chini ya uweza wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, mpunguke fahamu zenu. Tufunguke fahamu zetu. Tumjue Mungu tunayemtumikia. Nirejee kidogo tu mistari mitatu hivi kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5. Ili unapoleta fungu lako la 10, basi ulilete katika kutii na hofu nyingi na matetemeko mengi kwa kadiri Bwana anavyostahili. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 2. Nianzie wa kwanza ili upate kidogo vizuri taarifa hii. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Huyu ndiye Mungu anayetumikiwa katika kanisa la Mtume Paulo kwenye madhabahu iliyotengenezwa kwa kutii neno la Mungu kupitia Mtume Daktari Wilbard Mpapi. Kile ambacho umekubaliana moyoni mwako, zingatia moyoni mwako, usijipange kumdanganya Roho Mtakatifu. Ni Roho ya Mungu inayoishi, inaona na kuziona nia zetu, anaona nia zetu. Amina. Itakase sadaka yako kwa damu ya mtu ambaye amekubali kumsikiliza Mungu akimfundisha. Take time, chukua muda, tafakari neno. Anasema katika Kumbukumbu ya Torati 11 mstari wa 19, tafakarini haya kwenye meza na watoto wenu, msione aibu miujiza Mungu aliyowafanyia. Mwambie kabisa, mwanangu, mimi nilikuwa nimeparalyze. Kumbukeni, ikiwezekana kila wakati tunapofanya ibada tunakumbushana, jamani, sisi tulikuwa tumechoka, sisi tulikuwa tumenini, sisi yani roho zilikuwa ni chafu zimetuchanganya, lakini Mungu ametutoa wapi? Tunapokumbuka tunaruhusu roho ya Mungu inaanza kutufundisha. Roho wa Mungu anatukuzwa, uwezo wa Mungu unadhihirishwa, unatukuka mahali pale mlipo. Mzungumzie mambo yake, Roho wa Mungu atajaa. Meditate, tafakari lile neno lake. Yeye kama tunasema ni roho, yeye tena ni neno, lakini yeye ni uzima. Basi tufunguke akili zetu, sio katika maneno yanayotoka kwenye kinywa. Tusije tukatembea kwa mwili, tutembee kiroho, tuangalie yeye analituma neno. Lile neno linaenda linabeba uhai, linabeba utu, linabeba kipya, linaumba. Neno linabadilisha. Kwa tukitembea kiroho tutaweza kushinda ulimwengu huu na mambo ya mwili. Tuangalie tena Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 2 mstari wa 10. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwa Roho hakuna kitu kitakuwa kimefichika kwako. Hakuna maswali yasiyokuwa na majibu. Ability, utapokea uwezo. Hawezi kukufundisha Mungu alafu akakutelekeza. Lazima anakuelekeza. Akikutuma nenda, lazima ataenda na wewe. Akikwambia kasimame, atasimama na wewe, kwa sababu yeye anayechunguza. Akikwambia nenda kakeshe, kaombe, atasimama na wewe, kwa sababu yeye ndiye anayeomba. Maombi ambayo hayana connection na Mungu hayana majibu, si ndio? Kipofu mmoja katika Yohana sura ya 9 si alisema, mimi ninajua mwenye dhambi hawezi kumwombea mtu kipofu akaona, na mwenye dhambi hana connection na Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kiroho, ina maana yale anayoyasema na Roho wa Mungu anamsikia, anajibu. Kwa hiyo tunapokuwa na connection na spirit, ina maana kile tunachokiomba, ina maana hata na ufalme wa Mungu umejua. Amina. Tunaposema katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lakini it's not in physical, in spirit. Kwamba ninafunga kazi zenu, ninatuma moto. Umeona kwenye Matendo Makuu anasema natuma moto, na hata hapo aliposhika pawe moto. Kwani hilo pazia mliona linaungua? Ni roho, lakini sema tu, sema tu pawe moto hapo uliposimama. Kama una connection utakuwa sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 19. Wale wana wa Skeo wa kuhani walikemea pepo, lakini liliwalalua. Hiyo ndio faida ya kuishi njia panda. Make decision, amua, usiwe vuguvugu. Amua moja. Dunia haiwezi kukubali kitu ambacho Mungu anakaa ndani yake, isipokuwa Ni sehemu yake ndicho wanakifurahia, lakini kile ambacho sio cha kwao wanakichukia, hata hawakielewi. Ndio maana hata tukishuhudia wanasema ni uongo, kwa sababu hawawezi kutuelewa. Lakini mtu wa kiroho hayo yote anayaelewa na mafumbo yote kwake yako wazi. Halo?
Amina.
Tafuta kuishi kiroho. Tafuta kuishi kiroho. Hautahangaika na mwili. Mtu wa Mungu Daktari Wilbard Mpaphi amekuwa siku zote anatuambia msianze kuhangaika kunitafuta tafuta nimepita wapi. Omba hapo hapo ulipo. Hata kwenye ibada wakati mwingine unaweza ukatoka tu kwa sababu unaangalia mwili. Anasema roho, angalia roho. Jiconnect na spirit inayofanya kazi. Kwa kuomba, kwa kutafakari, kwa kujikana, kwa kujitenganisha.